Na kenye imetufanya tuweze kuja kufuatilia ni kwa sababu kuna kesi kama hiyo imewahi fanyika the same place na iliripotiwa kwa polisi, watu walipatiwa OB, lakini haikufuatiliwa hiyo kesi. Inaweza kuwa labda upande wa serikali ndio hawakushughulika sana ama upande ya wale walifanya hiyo. Lakini shughuli ambayo inatufanya sisi tuweze kufuatilia, tumeona kwamba trend imebadilika. Tulikuwa tunafuatilia mambo ya wasichana katika mambo ya rape, lakini sasa tumeanza kuona kwamba vijana pia wanaumia, na tukiangalia hii kesi hii ni mbili sasa. Je, ni ngapi ambazo hazijawahi kuripotiwa? Na kama haijawahi kuripotiwa, ni community ndio iko inakataa kuripoti kwa sababu ni maneno ya mtoto kijana, ama ni serikali inachukulia tu hivi hivi, ama polisi wanachukulia hivi hivi? Kwa hivyo sisi siku ya leo tumefuatilia hiyo kesi na kiwango tumepata ni kwamba kesi ilitendeka Jumamosi masaa ya jioni. Gender desk waliweza kuelezewa na yule mama yuko kwa gender desk, askari aliweza kufuatilia hiyo kesi, akaenda mpaka hospitali na mtoto akajaza P3 na akajaza kila kitu. Lakini ni kwamba yule alifanya kitendo hajashikwa bado, hajapatikana, na pia jamii haina information ya kutosha, kwa sababu kuna pia controversy ya kwamba kijana ni miaka 16. Wamesikia kwamba sijui ni mzazi amemweleza polisi mtoto ni wa kijana miaka 16. Pia tulikuwa na interest ya kutaka kujua, but tuliweza kuambia kijana ni between miaka 19 na miaka 20, kwa sababu that is an adult ambaye ni lazima achukuliwe katika sheria. Na kile pia tunataka kujiuliza katika mambo ya utetezi, sisi kama kina mama labda inatutia uchungu sisi wakati tunaona dhuluma inafanyika, lakini unapata kwamba tuko watetezi wengi ya kiwanaume wengi, lakini unapata kwamba labda ni mmoja anaweza jitokeza ama akose kujitokeza, kwa sababu pale mahali tulikuwa tu wawili. Lakini tunashukuru pia kuna mmoja wetu ameweza kutujoin, na ninaomba kwamba tuwe na ushirikiano wakati tunafanya mambo ya kutetea haki ya binadamu na asua mambo ya dhuluma, kwa sababu dhuluma ndio imerudisha maendeleo nyuma. Dhuluma, yule mtoto vile ameweza kutendewa ile kitendo hataweza kuwa kama yeye, kwa sababu ni mtoto wa miaka 6, miaka 5, 6. Ni mtoto ambaye ataishi na hayo mawazo.
Ambayo Jumamosi usiku iliweza kufuatiliwa na ofisi ya jenda na wamecompile file tayari. The perpetrator ni amepotea na anatafutwa. Kwa hivyo kesi inaendelea, but ime create hisia kali kwa sababu ni kesi ambayo ni ya pili kwa mwaka, kwa sababu ilitendeka the same case mwezi wa pili kulingana na ile OB tumeona. Ni kesi ya pili mwezi wa pili imetendeka na tena hii mwezi imetendeka, na yote imetarget watoto chini ya miaka 10. Huyu ni wa miaka 5 6 na ule mwingine ni mtoto wa miaka 10. Kwa hivyo ni trend ambayo ni ya kusikitisha na ni jambo ambalo halikuwa mazoea katika ile jamii yenye imeweza kutendeka. Kwa hivyo sisi tunaomba hiyo polisi na ofisi ya jenda waiharakishe kwa ile haraka inatakikana, na isikubaliwe itendeke mambo ya maslaha vile walifanya ile nyingine. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba kesi inaweza kuripotiwa na polisi wasihakikishe ya kwamba ile kesi imeenda kotini. Wazazi na wananchi wanaweza kuwa na ile myth na beliefs na wanaweza kuipeleka maslahi, lakini serikali ni kuhakikisha ya kwamba mtoto amekuwa protected, na kesi once is reported wa make sure ya kwamba it is to an own conclusion, wahakikisha ya kwamba ile kesi imeenda kotini na the perpetrator amepata lessons zenye anastahili. Naamini ya kwamba kwa sababu kulingana na ile maneno yako town ni kwamba wale watoto wenye wamefanya hivi vitu hawako ndani ya mambo ya mihadarati. Kwa hivyo ni watoto wamepagawa, ni watoto kishetani tu. But mambo ya madawa na nini yako, lakini ya wale wenye wamefanya yale kitu si watu wenye wanatumia, kulingana na wale vijana wenzao. Kwa sababu jambo la kwanza niliuliza, kwani wanatumia vitu? Nikaamba na hawatumii chochote. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha na tunaomba ya kwamba ni jambo litashughulikiwa haraka, kwa sababu mara mingi wale watu wenye haki za kibinadamu wanasema kesi za Isiolo mnapenda kumaliza chini ya maji, na unapata kwamba kesi ya watoto si kesi ambayo inastahili kuisha chini ya maji. Vile tulielezwa ni kwa sababu kuna madrasa ndani ya kuna mahali watoto wanafundishwa madrasa ndani ya Duksi kwa msikiti. Kwa hivyo kesi ilitendeka ndani ya msikiti. Inasemekana kesi ya kwanza wao ndo walifanya maslaha, komiti ya msikiti.
Kwa hivyo ile jambo tulikuwa tunaomba ni committee kwanza iko condemn this act na yule, kwa sababu kuna mzazi mmoja ambaye ako kwa committee, ambaye ako committee alikuwa a resign by now, na hiyo committee yenyewe ikuwe disbanded kwa sababu ni committee ambayo inafanya kitu ambayo ni kinyume na sheria ya nchi. Hawastahili kufanya maslaha kesi za dhuluma dhidi ya watoto. Hiyo sheria imeweka vizuri, child policy haikubali ya kwamba anything ambayo dhuluma dhidi ya mtoto ifanywe maslaha. Kesi ya watoto hata haingii, inaitwaje, alternative dispute resolution haingii. Ni kesi yenye inatakana iende kotini. Na lile pili ni kwamba tu hao polisi, kesi once imepata OB na ni inahusiana na mtoto, lazima wahakikisha kwamba kesi imeenda mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na hiyo ndo tunaomba tu. Issue yenye iko kwa Manyatta ni moto sai. Tunaomba after sometimes the Imam Council of Preachers waende kwa ground waweze kuongelesha watu, waweze kutuliza watu, kwa sababu kidogo it is a bit tense. Naamini ya kwamba kwa sababu kulingana na ile maneno yako town ni kwamba wale watoto wenye wamefanya hivi vitu hawako ndani ya mambo ya mihadarati. Kwa hivyo ni watoto wamepagawa, ni watoto kishetani tu. But mambo ya madawa na nini yako, lakini ya wale wenye wamefanya yale kitu si watu wenye wanatumia, kulingana na wale vijana wenzao. Kwa sababu jambo la kwanza niliuliza, kwani wanatumia vitu? Nikaamba na hawatumii chochote. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha na tunaomba ya kwamba ni jambo litashughulikiwa haraka, kwa sababu mara mingi wale watu wenye haki za kibinadamu wanasema kesi za Isiolo mnapenda kumaliza chini ya maji, na unapata kwamba kesi ya watoto si kesi ambayo inastahili kuisha chini ya maji.
Hapo lile tukio lilitokea siku la Jumamosi, ambapo pia tunaona kwa investigation imechukua period, kwa sababu kama ni Jumamosi, by Jumapili hizo files zingekuwa ziko tayari. Leo Jumatatu labda huyo mtu angekuwa anatafutwa na ili awekwe. Jambo la pili ambapo naiweka uwezo zaidi, kuna justice delay is justice denied, kwa sababu wazee wetu wanajua kumanipulate mambo mingi ili kesi zote zirudi katika ile alternative justice ambapo si tunaita masla. Hatutaki kesi ya kudefine mtoto wa umri hiyo irudi katika hiyo alternative justice resolution. Ile kesi tunaitaka ili tuipeleke mbele, iende isikizwe, mtoto apate haki yake. Na waambia maimamu, naambia haswa kamati ya hiyo msikiti ya kuwa hii ni incident ya pili sasa hivi, na kama hatutachukua hatua sasa hivi, basi ujue kutakuwa kumeharibika. Na tunaomba sana viongozi wa siasa wasingililie maneno, kwa sababu ikikuja alternative justice, kuna kiongozi anahitaji jamii fulani ili apate kura, atasema hiyo mtoto ametoka jamii fulani. Kwa hivyo mimi naiwekea uwezo wangu hapo, na hasa sisi wanaume, sioni mara mingi kesi ya dhulma ya watoto ikitokea, mara mingi kina mama ndo wanahisi ile uchungu. Sisi wanaume tunaenda backbench, tunaiweka tu huko katika social media, hatutoe hii kitu katika limelight ili mtoto apate haki yake.
Viongozi wa kidini wana jukumu kama hawajawahi kuona kwamba kulikuwa na sababu yao kuingia katika kupambana na mambo ya gender based violence, saa hizi imewafikia, kwa sababu hata katika msikiti na katika makanisa tunastahili kuwa baada ya kuhubiri ni lazima uweze kusema mambo kama hayo, kwa sababu hayo yatatufanya hata tusione ufalme wa mbinguni, kwa sababu kama Biblia inasema kwamba usiue, usizini, usiseme uongo, itakusaidia wakati unaelezewa, unafafanuliwa kwamba kitendo kama hiki inaweza kukufanya usiende maybe kupata yale ulikuwa unatarajia kwa Mungu. Kwa hivyo wazee tuseme masheikh, maimam wanastahili kujitokeza ili waweze kuhubiri against gender based violence na waweze kuambia washirika aswa Muslims waeleze, kwa sababu wakitoka hapo wanaweza kushare hii maneno na watoto wao, na I think watoto watakuwa na ile nidhamu ambaye itakuwa maadili mema kwao. Tunaomba kotini pia, na tunajua kwamba kotini inafanya kazi kiwango yake, labda tunataka tu kusema waweze kuspeed wakati kesi kama hiyo inakuja, sio mtoto kesi imewekwa akiwa na miaka 5, Kesi iweze kuamuliwa akiwa na miaka 10, haitakuwa na maana.
Kwa jina naitwa Pius Mbithi. I'm acting County Police Commander Isiolo, na mmoja anaitwa Abdi Kadir on behalf of a son ule ako na miaka 7. Polisi walichukua hiyo ripoti wakaweka kwa OB na wakasindikisha mwathiriwa kwa hospitali ya Isiolo Referral Hospital. He was examined by doctors na doctors wakasema wakujie ripoti kesho yake. Walienda kesho yake polisi wakajaza fomu ya P3 na wakajaza fomu ya PRSC na statement zilikuwa recorded. Polisi walifungua file na kulingana na ripoti ya daktari wali charge the accused person for the offense of attempting defilement. The accused person ni kama alijua anatafutwa na polisi, aliweza toroka usiku. Leo polisi walienda huko kulingana na statement zile ziliandikwa, wakapata the second accused ule alisaidia the victim. Wakati walienda ameshikwa, amewekwa ndani ya police station na atapelekwa kotini kesho akistakiwa na ule prime suspect ametoroka, he is at large. Mimi ni mwito wangu kwa wananchi wa Isiolo, kitendo kama hiyo ni mbaya, na tena ni kitendo mbaya kutendeka kwa msikiti.